24 ya mwezi wa 10 ndio sinema yetu nzuri ambayo kwa tumepata bahati ya kutizama leo hii imetoka. Ni moja kati ya sinema nzuri kabisa haijawahi kutokea kwangu mimi.
मैंने आज तक इतना बिल्डअप नहीं देखा।
Sinema hiyo unaipata Tin Pasua Kichwa mtari Koma na Agrey, yuko na mdau wangu mmoja anapata kumwita Hosea Mwamba.
ही होगा
Anaipatikana pale kwa Digira msikiti wa kwa Chogo.
Comp पे लग
Ukifika tu unaipata kazi hapa pasipokuwa na shida yoyote.
साहब किधर जाने वाले हो शाम को?
Na kuletea bonge la mashine hii hapa kwanza uone taya lake wanaita KGF2.
पर उसका
पूरा नाम तो नहीं पता।
Ni moja kati ya movie ambayo kwa imechukua mauzo makubwa, nafasi ya pili KGF. Nafasi ya pili mpaka tatu KGF kwa mauzo makubwa kule India. Huyo ni movie kubwa sana kabisa na imetumia bajeti hasa.
का रे?
Watu wanatengeneza kitu kizuri, wanatoa kitu kizuri.
हाँ, बैरिया है।
Kibali kutoka bodi ya filamu ndio ambao kwa tumechukua kama kawaida. Muziki tumeweka kampuni ya Series Music. Zaidi Music ndio ambao kwa tumeweka muziki.
तेरी
Ni kampuni safi ambayo kwa tunajua umaarufu wake na ubora wake.
Buildup दे
Ni sinema mzuri kabisa, ni sinema ambayo kuwa kama nilivyokuambia imetengenezwa kwa bajeti kubwa sana kabisa. Usisahau sinema hii unaipata Tin Pasua Kichwa kama nilivyokuambia, na ameitafsiri ndugu yangu Juma Khan au Chikongwe. Sinema hii kuipata ni bei rahisi sana, kuanzia shilingi 500 tu Kitanzania unapata vitu vitamu kama hivi hapa pasipokuwa na wasiwasi wote. Namwakilisha mdau wangu mmoja anapata kumuita Hosea Mwamba.
है साहब।
Yuko na mdau wangu mmoja anapata kumuita Mitain, yuko na mdau wangu anapata kumuita Ali, yuko na mdau wangu anapata kumuita Chara Rama Chara, anayepatikana pale Kariakoo, anauza vijora kwa bei ya jumla na rejareja kwa bei nafuu kuanzia shilingi 11,000 unapata kijora safi cha mtandio pasipokuwa na shida yote.
Beriya भाई कहते हैं साहब।
Baada ya DJ Sam ni kupiga namba za simu 0776 7564 48 unapata kazi kama hii hapa. Mashine hii hapa sasa inakuja kama hivi. Hai, hatari kabisa. Tuabara kumwona kuna dada ikawa wakati yuko hapa, kuna gari imekuja na mvua nguo zote kabisa imetokea. Maana yake hawa anatoka ndani ya gari. Lakini kuna mtu anakuja kulisaidia hili tukio na haijulikani kwa sababu gani mpaka udada ikawa anavuliwa nguo katika hadhara ya watu, hali ya kuwa ni mnyama wa unyama. Huyu alifika mapema kwa lengo la kuja kumwahi, maana yake kuja kumstiri. Jomba anafurahia kabisa kitu ambacho kwa amekifanya na kitu kibaya sana. Toka mchezo mkubwa. Unarekodi mambo mengine ya kurekodi. Alimchukua na kumpeleka kwenye gari. Hatujajua ni kwa sababu gani mpaka ikatokea ile tukio la mimi na tunajiuliza maswali hima. Tutakwenda kujua tu ni mwanzo wa kitu bomba hichi hapa na Raja. Maana yake mfalme au unaweza kusema mwanamme. Kuna gari ilikuwa inapita, kuna mtu anamwangalia. Kwani imekuwaje mpaka ikawa mtu anamwangalia? Ina maana kuna kitu katikati sisi hatukijui, kimefichwa. Tena tutangulizi tunapewa hapo. Mashine ndio inakuja sasa kuanza rasmi, tunaiona. Hatari kabisa. Tunakuja tunakuta bwana mdogo, kuna mtu alikuwa anamwangalia. Na huyo mtu anamwangalia kwa hasira kabisa. Kavuta kisu, kaona sasa huyu na mimi nammaliza hapa hapa. Mjomba anapiga story hajui ala lile. Kuna mdogo, bwana mdogo amejiandaa na kwenda kuhakikisha anammaliza. Anakuja na zote kuhakikisha anammalizia mbali. Amefanya kitu gani mimi hatujui. Wewe kamata. Kamchinja. Kamtia kibao.
अरे छोड़,
डेढ़ बित्ता का
Wewe tulia kwanza wewe.
औरत का बेटा है जो गलती
Huyu ana umri wa mwanao, huwezi kushinda naye, ni mtoto kabisa kwako.
जा यहां से
Toka hapa mpumbavu mkubwa wewe.
दूंगा।
Mzee alimwambia kwamba ni mwanawe, ana umri kabisa mwanawe. Kwa hiyo unapofanya vitu sometimes vya maamuzi unaangalia hata na jinsi ambavyo kwa unajua unafanya maamuzi. Lakini mtoto wakati kwa hapa anamkumbuka mama yake wakati amelala. Mama anaambia njoo chukue. Lakini hapo tunaona kuna kisu kimepita. Najua hicho kisu kimepita pitaje mama, tunaona anavuja damu katika shingo yake. Dogo alishtuka kaita mama. Ana hasira kabisa. Kuna makubwa ambayo kwa amemkuta. Makubwa gani mimi nataka kwenda kuyajua.
से हो जॉन बेटा।
थोड़ा बुखार
Kitu gani kwani mwanangu?
तो चलो बेटा, चलकर डॉक्टर से दिखा।
Itabidi ende hospitali ukanicheki dokta. Ambia baba ni vitu vya kawaida tu hivi. Bwana mdogo uko pale anamwangalia. Unanijua?
क्या है?
Kitu gani wewe? Kaambia ngoja nikufungie mlango. Sio nataka kuondoke, mimi nitaondoka tu. Hamna shida yote. Kaufunga mlango.
Akaja kukaa hapa hapa karibu na mlango. Unaniona? Angalia chini. Kamuonesha siku 6. Manake vidole 6. Na hichi kimoja. Ukijumlisha vinakuwa 7. Jiandae kwenye siku 7 hizo huwezi kuishi. Huyu kaona anafanya mchezo kisha akamtolea ulimi kama mbwa. Ndio.
ये दिखा रहा है।
Unasemaje wewe mshenzi mkubwa? Ambaye anajua kimetoa kitu gani? Anasimulia sasa ilivyokuwa. Watu ilikuwa wanamfukuza mbwa, ni mbwa mkali kabisa. Na bwana mdogo naye ilikuwa yuko nyuma katika ambao kwa anamfukuza mbwa. Sasa namhadisia kisu alikifanya kitu gani? Mbwa alikuwa anabweka, huyu kaangalia mate ya mbwa ananifaa. Mbwa kaking'ata kisu, unajua mbwa siku zote mate yake ni mabaya. Kaking'ata sasa kisu katoka na mate. Huyu sasa ndo hapa tukio linakuja, tunamkuta ilikuwa anataka kumchinja. Manake ilikuwa amezamiria kabisa. Kakamata huku bwana mdogo, kakamata huku kamchinja. Ina maana kile kisu kilikuwa kina mate ya mbwa. Na kiwote huyo hawezi kuishi, maana tayari mbwa kashamwambukiza maradhi. Sasa jamaa na dada bwana mdogo kampa siku 6. Siku 6 hizo zikizidi tayari amepoteza maisha. Kisha anamfanyia ulimi wa mbwa. Unaona raha hiyo anayechukua hiyo. Bwana mdogo ndo starring wa sinema tu kama ilivyokuambia katika sinema hii hapa. Ametumia jina la Muruga baada ya kutokana na kesi yake kusomwa na mujibu wa sheria ambazo kwa zimefuatwa.
John को मारा, डाला,
Bwana mdogo alipelekwa katika vituo vile vya ambavyo kuwa wanafungwa wale watoto wachanga.
John के हाथ किया और 7 दिन बाद जॉन की मौत इन्फेक्शन से हो गई।
Na kwa mujibu wa sheria zao walisema kwamba apelekwe katika section za watoto.
ओ, तो ये बुल्लू का गिरी है।
Wewe ni gaidi, twende ukaone huko. Kamchizama unasemaje? Sasa kawaida ya jela siku zote kuna wale watoto watundu.
चलो साइन करो।
Na kawaida watoto watundu siku zote wakiona watu wanakuja wanaona we huyo ni mpya, tumuoneshe kwanza. Sasa huyu baada ya kumuona anakuja hapa kaona kama ni mpya, amekaa kizembezembe. Na ndogo anapita hapa tafagilia anapita vile ambavyo kwa anajua yeye. Huyu kaanza kukunja kunja nguo, anaona huyu kuna siku mimi nitamweka sawa. Kachukua pale mkeka wake na sahani ya kwenda kaa sehemu ambayo kuwa amepangiwa kukaa. Ni doni kabisa, hatari kabisa, mtiti. Kawaida siku zote ya jela hakosi wababe. Huyu kamkamata huyu anaonea tu. Suga huko. Pasipokuwa na shida yoyote.
वो हमेशा ऐसे सबको मारता रहता।
Huyu alikuwa anamsogea, anampa matumaini na kumwambia kwamba tulia. Ni rafiki yake kabisa ambaye kwa amefungwa katika jela moja na ametoka mbali kabisa. Ikisha jamaa anamcheza mwambie kuna siku utakanyaga. Baadaye utakuja jua mziki wangu uko wapi. Muda wa chakula sasa umefika. Sasa ukaambia tulia tulia tukalianzishe. Katoka na kikosi chake. Kaa pembeni mshenzi mkubwa, unakwenda wapi? Sisi tunatoa unapita hapo unakwenda unapita wapi? Kamwagia vyombo. Osha vyombo. Nitakwambia osha vyombo mshenzi usikie.
अपना प्लेट धुल लिया।
Mbona mnampiga kaa pembeni. Umekuwa shujaa kumtetea. Wewe hajamaliza kupiga kwa sahani. Sahani ya chakula. Mtu hajamaliza kula chakula uzuri kampiga kimoja tu. Kisha bwana mdogo katulia anajifutafuta punje. Kanao jamaa amezidi huyu. Huyu amezidi. Jamaa akamtizama, huyu nani huyu? Mnamuona huyu? Ni yule mwanafunzi mgeni ambaye kwa anakuja hapa. Sio mwanafunzi, mshtakiwa mgeni. Karuka juu. Unajua kapiga kibao. Ah! Hawakono jamaa wapi huyu? Afai. Kajifutafuta punje. Naye anakuja. Unanijua? Mshezi mkubwa. Sasa mimi nakuja. Nakuja huko na mimi nakuja. Wewe karuka. Tia teki. Unaijua hiyo? Ukaona jamaa huyu afai huyu. Tute. Unanijua? Jamaa anatizama tu. Tunagundua kwamba ugomvi unataka kuanzia sehemu kama hizi hapa. Huyu ana hasira anakuja. Huyu kavuta nyuma, unakuja eh? Ngoja nikutulize kwanza. Kapiga kisegudi. Ah, harudi tena huyo. Kisha kampiga na ngumi kwenye moyo. Atulize mshono kwanza, atulie.
ग्रांधियूर के त्योहारों की कहानियों के अलावा
Watu wote walishikwa na butwa baada ya kumuona bwana mdogo kazi ambayo kwa anaifanya, maana ilikuwa hajatarajia kama anaweza kufanya kazi kama hii hapa.
अलग कहा कहानी
Matokeo yake amekuja jua kama ni hatari kabisa na hafai kabisa.
हाँ जिंदगी बल्कि मौत का खेल
Kila mmoja alidumu kutokana na ilivyo.
से हो रहा था।
Na yeye alikuwa na marafiki, baada ya mmoja wakawa marafiki watatu wakaongezeka.
ये एक लोगों में क्रोध था।
Kwa hiyo jumla alikuwa marafiki wanne, na wote hao ni hatari kabisa.
सीने शस्त्र था
Na ukiona unaweza kuona kama ni watu wa masiara, lakini ndio ilivyokuwa, alijigawa.
Manake walikuwa wanne baada ya kuwa mmoja, waliongezeka watatu. Tunakuja barabarani sasa, kama unajua tena habari za mjini sasa, eh? Kuna mashindano leo yalikuwa yanafanyika katika hii sehemu. Kuna watu unaambua na gari za bei mbaya. Wewe unaanza upate lini, wenzao wanaanza kufanya mashindani lini? Wanakwenda speed, hawaangalii mbele. Kuna kitu gani? Wao wanapita tu. So unajua ni mtoto wa watu ambao kwa na pesa zao. Kwa hiyo hata wasiwasi hawana. Kuna mtoto alikuwa anauza chai. Wewe wakampitia. Wakasababisha ajali na taa kurudi nyuma. Wakati baba uko pale anakuja anamwita mwanangu. Mungu wangu, ni kitu gani ambacho kimekuta mwanangu? Mwanangu niangalie basi. Ni hatari kabisa. Mashindano ya mbio kama haya ndio maana ika serikali wanaekea sehemu zake kutokana na vitu kama hivi. Baba alilia kwa uchungu kabisa na kamtizama ambaye kwa amefanya tukio la mwanawe. Na anamjua kabisa kwamba alifanya tukio la mwanawe kumpoteza maisha yake, alimjua. Na mwisho wa siku jamaa hata kurudi nyuma kaenda mbele mbio spidi. Baba alishikwa na butwa na uchungu kabisa. Aneshra Junior ambaye kwa ameongoza sinema hii hapa, Rajesh Mohanan ndio director ambaye kwa ameiongoza, director B. Kuna director namba 1 na director B ndio ambaye kwa ameiongoza sinema hii. Sasa mimi kwa maneno ya Kiswahili mtaalamu anatumita DJ Sam Khani ndugu yake na Juma Khan au Chikongwe.
वो
बैठो।
देर हो गई ना?
नहीं,
Sasa tunakuja kwa mtu na mume wake hapa. Wamepakiana kwenye tukutuku sasa anakwenda Pasola. Wanapitia mgawani kidogo kwa ajili ya kupata angalau chai. Sasa unajua tena ile mbili tatu.
सब ठीक है?
Sabtike uko sawa? Ndio tuko sawa.
क्या बात है जो sir, madam भी साथ आई है।
Naona leo umekuja na mama.
Narayan
Umekuja na mke wako. Wanapata chai hapa.
उसने तैयारी कर ली है ना?
Basi jiandae, tuko tayari, mwambie kama sisi tunataka kwenda.
उसने सुबह मुझे
Hasa alikuwa anapita kampamia. Wewe kama geche mwingine wa nyuma. Huyu kashikwa na hasira. We.
हो गई, sorry.
Ni samani imekosea. Umekosea. Umemwaga chai umekosea. Wewe anasema kitu gani?
उम्र में बहुत बड़े हैं,
Ukiangalia umri wako na wewe unaweza kubishana naye.
नहीं किया ना। चल चल के देखूं क्या?
Mwangalia uzuri kwanza, hebu mhalifu na wewe. Sasa wewe umekuwa shujaa kumtetea.
चल यहाँ से निकल।
Yeye kwamba kaambia serikali basi huko kama mimi nimefanya hili.
तेरी प्रॉब्लम क्या है?
Kwani shida, kuna shida yote kukufahamisha mimi?
यहाँ के गुंडा बनता है। चल बैठ,
अरे भाई भाई झगड़ा मत।
Huyu ananitia vibaya kwa sababu alikuwa na adabu. Wewe mzee kama huyu, wewe mtu ana mzee kabisa.
ज्यादा hero दूंगा
Tena ni mzee wa baba yako. Baadaye unakuja kuongea vitu vya kipuzi kabisa.
Sir.
Ambia hamna shida, arudi tu, ni msio na wasiwasi.
आप भी बैठ जाओ sir, उनका एरिया है, नहीं कर सकता।
Hawezi kurudia tena huyo. Tumemfundisha kabisa.
हाँ चल बे।
Hawezi kurudia tena. Lakini baba hakuridhika. Alijua kwamba ndio alofanya makosa. Kwa hiyo anataka kumwomba angalau msamahani, mambo mengine yaendelee. Kamshika bega. Huyo ana uchungu.
Sorry बेटा।
Samahani mwanangu. Samahani kamtia kisu. Kantia peni na mfano kama wa kisu. Tena kampiga simu mbaya kwenye moyo. Huyu ilikuwa tukio analiona. Kaona tunaanza tu babu, utakwenda kuona mingi. Sinema hii hapa inaitwa Raja. Ikimaanisha kwamba manake mwanamme. Kampiga kisu, ilikuwa mzee anaomba msamaha kwa kosa ambalo kwa amelifanya. Lakini jamaa kutizama msamaha mzee uko wapi?
Hi Venkat. हाँ,
Tunakuja katika gari hizi hapa. Kuna kamishna polisi ilikuwa anapewa maelekezo ya kitu ambacho kimetokea.
आज मैं ऑफिस में चार्ज लेने वाला हूँ। इस वक्त मैं
Na tayari anakwenda katika eneo la tukio kwa ajili ya kwenda kuangalia mauaji ambayo kwa yamefanyika. Na ni sehemu ya mgahawa kabisa.
नया काम है commissioner.
Control P6, control P6, control answering. जिसका मर्डर हुआ उसका नाम जॉर्ज था।
Hey Venkat, can I call you back?
वो एक सरकारी कर्मचारी था और त्रिशूर में सब रजिस्ट्रार था। शहर के एसआई निकल चुके हैं, कंट्रोल रूम से डीवाईएसपी भी निकल चुके हैं। Control room
Commissioner,
Tayari washafika eneo la tukio. Sasa nataka kwenda kuangalia kitu gani ambacho kwa kimetokea. Maana ni hatari kabisa. Watu polisi wanajaribu kusogeza raia, kuwasogeza, manake kamishna anakuja na waandishi wa habari kibao, kila mmoja anataka kuhoji.
sir, anti crime branch से कुमार sir.
या update क्या है?
Mzee, mimi naitwa Komar.
हाँ, सुनी से हुई और बड़ा इशू बन गया।
Tumekuja katika ile issue ambayo imetokea hapa, manake mauaji ambayo kwa yametokea hapa.
नहीं का good,
Kwa hiyo kamishna wa polisi amekuja lengo la kutaka kuchunguza na kuangalia kwa undani kabisa swala jinsi ambavyo kuwa ana uwezo wa kuisaidia.
okay,
Na tayari pelelezi amefika pale, manake madaktari na wapelelezi pia hapo.
Sam, police surgeon,
tell me.
Mzee, mimi polisi,
शातिर इंसान ने किया है। खून की एक भी बूंद कहीं नहीं गिरी।
kutokana na umujibu wa huyo mtu jinsi ambavyo kwa amepigwa, Tumegundua kwamba amechomwa kitu na tumetizama kwa umakini kabisa, na hichi kitu alichochomwa manake kimepita katika sehemu ambayo kuna kaa moyo.
चोर उचक्के इस्तेमाल करते हैं। आम pen सीने के कर हमला किया गया।
Kwa hiyo kama amempiga katika sehemu ambayo kwa moyo unapiga, ina maana amefanya mpaka moyo nao ameuathiri.
The very
So this
Sasa huyo mtu imepelekea mpaka kupoteza maisha. Kwa hiyo kasema kwamba wachunguze kwa makini zaidi, mambo mengine yataendelea.
sir बताइए।
जिस गुंडे का ये wallet
Mzee, tumepata vitu vingine hivi hapa ambavyo kwa vinahusika kwa masuala ya ushahidi.
good, कर रहे हैं।
Ambia vizuri sana kazi ambayo umeifanya.
Registrar था। हाँ सर, वो हमेशा यहाँ चाय पीने आते थे। ये घटना तब हुई
पीछे पीछे
Tunaanza kuwa na wasiwasi, inawezekana kufanya tukio, inawezekana kwamba anataka kuhamishwa.
पीछे
ये all
Wanaanza kusema hivyo polisi, unajua tena eh?
Sir
Mzee tuongee naye lolote. Tuongee naye lolote. Kuna kitambulisho ambacho kwa amekuja amepewa.
काम करता था, जो पहले हवाला का काम करता था।
Tunaanza kuwa na wasiwasi kwa sababu huyu hawa ni timu moja.
से एक्टिव नहीं है,
Maana yake ambaye kwa alikuwa katika tukio naye yupo, mmoja hapo tukio naye ilikuwa yupo.
बहुत ही
ये वही है जिन्होंने
Kwa hiyo hawa watu wana vita.
हमें अरेस्ट किया है।
Wanasema kwamba tumekuja kugundua kwamba watu wana vita na vita vyao imeanzia tangu wakati wamefungwa.
अगर एक बार काला कोट पहन भी कुछ नहीं कर पाता।
Sir, Rajalakshmi ने
Kwa hiyo ugomvi wao unapelekea mpaka kufanya vitu vingine.
और
Lakini mzee, tulichunguza swala ambaye kwa mfano matukio sio huyu.
Sir जब ये यहाँ
Kila mmoja anasema vyake ambavyo kwa anajua yeye.
गिरी है जिसने इसे पढ़ाया लिखाया।
सर, हमारी इंक्वायरी से पता लगा है कि गिरी ने इससे कभी हवाला का काम नहीं करा है। ये गिरी देखता था।
Mzee, mimi na watu ndio wapigia, kila mmoja akaja hapa kaulizwa kwa kitu ambacho kwa kimetokea.
ये भी इसके Anyways, जज ने काम नहीं किया या एक वकील
Sikilizani niwaambie. Hii atakayetoa uamuzi wa kesi manake ni jaji.
सी।
Kwa hiyo hizi kesi itatafutiwa mawakili, mawakili wale,
अरे
हाँ ठीक।
lengo la kufuatilia hizi kesi.
नहीं सर, जब से मेरा बेटा मरा है तब से मैं और मेरी पत्नी ही बचे हैं।
Unajua kesi kama hizi za mauaji zinatokea sana. Hata mimi mwanangu ulikuwa naye alipigwa hivyo hivyo ajali.
वैसे भी
Maanake baada ya kupigwa ajali akapoteza maisha. Na aliofanya tukio lile hakuna serikali kitu chochote ambacho kimechukua manake hatua. Ni vitu ambavyo kwa mzee alikuwa anaongea. Kwa hiyo vitu vya kawaida kama hivi kwake mzee haoni kama ni kitu cha uchungu kabisa. Unajua ni kitu ambacho kwa hata yeye anaona uchungu, wengine hawaoni uchungu. Tunakuja kwa wakili huyu hapa. Huyu ni wakili kabisa wa sheria.
क्या हुआ सैयद, कैसा चल रहा है?
Kitu gani tena Sayar?
को अरेस्ट करने के लिए बोला है। गिरी के साथ उसका नवाने से प्रॉब्लम हो गई है।
Kutokana na mujibu ambao kwa ameongea,
कर चुका है
madam करेगा
kamesema kwamba hamna shida yote. Kwa hiyo inabidi kesi lazima patikane wakili ambaye kwa anaweza kusimamia kesi, maana ni kesi kubwa kabisa.
का मर्डर है। कुल साफ साफ Thrissur के प्रसिद्ध
Na mpaka sasa hajajulikana mhalifu katika sehemu gani.
ये कमिश्नर मूर्ति कैसा है?
Lakini kamishna mpaka sasa hajalichunguza swala.
खास जानकारी नहीं मिली।
Inakuwa ni vigumu sana kujua mhalifu wa sehemu gani.
वो हमारे रास्ते का
Na bado ndo tunazidi tunajaribu kuchunguza. Kwa hiyo imeonekana kwamba watu wawili hawa
चिढ़ता है।
मैंने अभी अभी
wana ugomvi. Kwa hiyo kama wana ugomvi inabidi wakachunguze.
Ganeshpuri के मंगलम कॉलोनी में रहता है।
Mimi ninavyojua mimi kanuni siku zote sheria huanga haiangalii.
वो
Maana sheria yenyewe sasa hivi inapindishwa pindishwa.
का हवाला आया है।
Lakini kuna mtu ambaye kwa anaweza kulishughulikia ile swala.
इसी उसकी 5 एकड़ जमीन है।
Naamini kabisa kuna mtu ambaye kwa kama itatokea atapata mdhamini anaweza kulishughulikia ile swala na kulipeka haki kabisa.
registration दिनों से
जमीन के details paper.
Unapata kumwita Muruga.
Yeah, I understand, ma'am.
Sasa nimekuelewa.
Yeah, I know, ma'am.
Hamna shida yoyote.
और काम दोनों बेस्ट होता है।
Basi tutafanya kama tulivyokubaliana.
आ गया।
Hamna shida yoyote.
Anyway, I'll call you back.
Basi hamna shida, nitakupigia baadaye.
भाई, ये कोई आदमी नहीं है।
Bye. Na kuona kama una mpango unataka kumwabisha mtu ambaye kwa mfanya mauaji. Wewe mshezini.
मतलब आपका चाचा का लड़का है क्या?
Sasa wewe mimi napiga simu hapo unashika chika kumbavu kwa unaongea hivyo.
एक वॉलेट वहां पाया गया।
Hamna, nimekupa idea tu.
मुजरिम साबित करना चाहता
उसे पकड़ने तो दो।
Ambia ndio idea ulionayo hiyo.
होने के बाद कल ही मैंने अपने आदमी
Lazima na kisi mimi namuondoa katika India.
मैं हाँ अच्छी तरह जानते हो।
Maana katika nchi hii. Sasa unataka kumpeleka sehemu gani?
कोई चार्जेस या
Maana tujue na unampitisha njia gani paka akafika huko. Maana polisi wote sehemu zote wapo.
और इस दोस्त प्रॉब्लम में आ गया है
Ambia basi hamna shida, yeye muondoe tu.
में हमारा कोई छोटा मोटा सुबह 12:30 के फ्लाइट से दुबई के
Wewe unanifahamu kama mtoto mdogo eh? Huyu lazima aondoke hapa akafurahi maisha yake Dubai. Kwa sababu hapa tayari maisha yasharibika.
और जगह तो पार करना ही होगा ना।
Basi hamna shida kama nivyo, si tupo, manake neno wakili wake huyu ambaye kwa anaweza kusimamia hii kesi. Tayari mtu anahamishwa huyu hapo kwa mujibu walivyosema kule. Sasa anafika mbele anakuta gari imepiga breki. Wanakuta kitu gani tena mbele? Anakuja anaangalia uzuri, anakuta tembo amekaa. Na kwa Wahindi tembo ni kitu kimoja kikubwa sana na kinaheshimika hasa, tofauti na ambao unafikiria wewe. Pita upande, pita upande. Tembo kama mtaka kupita upande, wapi muona mambo kama hayo? Ndio kwanza kakaa kati kati. Sasa kama mnataka kupita pitani, tuwaone. Wajaribu kurudi nyuma, kuna gari imekuja aina ya kiteri. Wanashangaa imekuwaje? Na huyu anamjua. Na huko mbele kuna gari nyingine inatokea.
Ina maana bado wako katika njia panda. Kapindisha. Yes, kuna mwamba anatoka. Yes, mwamba huyo hapo. Hajawahi kuniangusha hata mara moja na wala sitegemei kama anaweza kuniangusha. Yes, yes. Yaani ukimwona tunajua kazi kazi kabisa. Yes. Tembo wenyewe anampa salamu. Anaambia nakusalimia mjomba na kujua we hatari ufai kabisa. Cha mjomba kakuja kwanza msuli wake. Au tunaweza kusema kwamba ni shuka. Au anamtizama tu atafanya kitu gani? Asa anamuogopa tembo? Yeye ndio kwanza anakwenda kwenye tembo.
अरे ये कोई
Usishuke kwanza tuangalie.
बहुत ही खतरनाक है।
Inaweza pengine nataka kumuondoa huyu. Tupate njia ya kupita. Jamaa ndo kwanza anambusu. Wanasema nataka kumuondoa. Yeye ndo kwanza anambusu.
तो क्या?
Tutokeni kwenye gari bwana. Tutakaa mpaka saa ngapi? Wakatoka mpaka ndani ya gari. Kisha kampa ile peni kama mfano wa iliyo na ncha kali ambayo kwa kichoma mtu anaweza kupoteza maisha. Ina maana tayari washampa kile kidude, akizingua unamshikilia mbali.
क्या हो भाई,
Kiawa kaka.
जल्दी बताओ काम क्या है, हमें जाना है।
Mbona chini nasema unataka kumuondoa, mbona umekwenda kumbusu umerudi?
पहले के बारे में बता दो, फिर आराम से।
Lakini mimi nashangaa hata umefika fasi hapa lakini umeshindwa kumuondoa.
हो तो
Kwa hiyo imekuwaje? Kashajua kwamba anataka kuondoka. Huyu kaandaa kile kisu chake kama kalamu. Jamaa kaizuia, anajua bila shaka atakufanya tukio. Huyu ndo ambaye kwa amefanya mauaji kule. Sijui kama ataweza hapa. Hey, Muruga huyo. Hatari kabisa. Soma watu wengine wanaona kama na mimi unaweza kuniua. Si mnisikia eh?
बेटा, इन खिलौनों का इस्तेमाल तो मैं बचपन में किया करता था।
Kwa hiyo umefanya mauaji ndio unataka kukimbia eh? Tumegundua hili kama umefanya mauaji unataka kukimbia. Mshezi kubwa kamtia kibao. Kamzibua moja. We. Unakwenda wapi? Sogea utizame. Kaona jamaa hafai huyu. Huyu hafai huyu.
यहाँ ऐसा काम
Unaona bora arudi nyuma kwanza.
तो थिरुपुरम की यात्रा तुम्हारे सीने से होके जाएगी। सुग्रीव, इसे कार में डाल।
Mchukueni mweke ndani ya gari. Na aliwaambia kama anasogea kitachokuja kuta ya hayumo. Wewe ni mwamba. Silikwambia tulia, tutakwenda kuona mingi kabisa. Ndio kwa tunaanza.
Good morning sir.
Baada asubuhi mzee.
इस जमीन में 35 लोगों का हक है।
Mzee, tumegundua kwamba tumepata nyaraka feki.
sir है।
Manake ushahidi bado hujakamilika.
क्या हुई है वो इनके रिश्तेदार
Lakini tunaanza kuwa na swali, tumesikia kwamba tayari alofanya matukio ya kihalifu manake ya mauaji amekimbia.
साहब के 100 करोड़ क्या था sir?
100 crore को बिना भनक लगे उस tea shop argument से काम हो गया हो।
Nisikie ninavyoambia. Jitahidini sana kamishna nani ya waandishi wa habari wasijakajua kuhusu hili swala ambalo kwa limetokea.
बेनामी है, पूछने के लिए हमारे पास नहीं है sir.
Mzee, usiwe na wasiwasi kabisa, sisi hili swala tutalishughulikia kabisa.
Sir, ask both of them to come.
Na tayari upelelezi ufanyike mpaka ajulikane ambaye kuwa amehusika na masuala.
Giri
Na mpaka sasa hawajajua ni nani.
sir कोई हाथ
Maana watu wawili hao wanagombana kila siku.
लगता है कि
Yaani tangu jela wao wanagombana tu. Yaani mmoja anagombania hili, mwingine naye anagombania hili.
एक deal Giri है, पता नहीं चलता है सभी गायब हो जाते।
Kwa hiyo inakuwa ni mtihani kabisa. Mzee, mimi naona mbona tuwaite pembeni, tuwaeleweshe kabisa.
officer होते हैं।
अपराधी
Inawezekana ikawa ni sababu ya kuelewana. Kila mmoja ambaye anaongea vyake ambavyo kwa anajua yeye.
उसे जाने दीजिए sir.
अगर हमारे बीच कोई ऐसा नहीं है जानकारी के बिना
Itabidi sasa itulazimu kuita kila mmoja tuchukue mazungumzo yake,
to come.
Sir,
maana sio kitu cha masiara kabisa.
उसका छोटा भाई उसके सारे काम देखता है।
ठीक है, सांप नहीं है तो सपोले को भी बुलाओ।
Sir
Sudeep Rangam हो तुम,
Sodi Pranaton.
हम कहां मिलेंगे?
दुबई में है sir.
Ilikuwa na mpango wa kumpeleka mtu Dubai.
तुम्हारा जो 100 करोड़ का
Ambia hamna, mimi nilikuwa sitaki kumpeleka mtu Dubai.
कर देना चाहिए।
Tumepata taarifa kwamba alikuwa anataka kumtorosha mhalifu na kumpeleka Dubai.
Sudeep तुम्हें सब पता है और पुलिस को भी,
Kwa hiyo unaona kama polisi tunachoongea hapa tutania na tufanye kama sisi ni wapumbavu.
तो रोक दो। Murder case, किसी ने गुनाह किया,
Tunajua kwamba wewe umepanga plani za kuhakikisha wanataka kutoroka na huenda kama umemtorosha.
हर चीज।
Kwa hiyo tunaweza kuwa na wasiwasi na wewe.
Sir, हमने यहाँ छोटे से काम से शुरुआत की,
Mzee, mimi sijamtorosha mtu yote na wala sina sababu ya kusema nimemtorosha mtu.
चढ़कर Business में कभी कभी गलत काम करने पड़ते हैं।
Na kama kuna masuala kidogo atapita, basi tufanye business, manake biashara.
अब आप डॉक्यूमेंट लेके आ
Nakumbuka mimi nilipeleka manake masuala ya biashara, so kama nasema kwamba Yaani kuna business ambayo kwa alipeleka yeye, lakini hajamtuma mtu.
होगा।
चाय coffee?
Unakula chai?
No no no, thank.
Hapa na inatosha, inatosha.
तुम्हें पता है सुदीप, तुम अभी कहां बैठे हो?
Kwa hiyo sisi tunatufanya kama si polisi ni watoto wako eh?
Commissioner office है,
Mimi ni kamishna wa polisi. Umeelewa ninavyokuambia?
तुम्हारे बाप का पतालम बाजार नहीं है।
Ongea kwa heshima kabisa maswali ambayo tutakuuliza. Sio unajibu ambayo unataka wewe. Jomba ndo kwanza anadharau, anaangalia askari wenyewe.
Police को उसके
Yeye anasema amekwenda kufanya biashara, hajampeleka mtu.
For what and why?
Tukigundua kwamba wewe ndio ambaye kwa umehusika na masuala kama haya hapa, utatueleza jeshi la polisi hasa kabisa.
फिलहाल तो हम इस till the investigation is over. So till then, जब भी तुम इधर उधर अपने काम से जाओ
Na tutafuatilia na tutapata majibu ni nani ambaye kwa ametengeneza mpango.
मिलके
Huwezi kutudanganya sisi.
Okay sir.
Mzee basi sawa.
तुम्हारी बात हो तो बता देना, फिर बॉर्डर को पार करने की वो सोचे भी नहीं।
Sir, आपने जो कहानी सुनाई वो सही है।
Mzee, kama unaona wewe uko sahihi mzee, lifuatilie swala, tutajua kwamba ni nani ambaye kwa amehusika na hili swala.
मैं मान
Mimi sijahusika na swala kama nilivyokuambia. Wewe kama uniamini mimi, basi sawa, hamna shida.
हम चलो देख, यहां से निकलने के बाद में रहते हैं या नहीं।
Tutajua kwamba yuko wapi mtu. So naweza kunilaumu mimi. Jamaa namkwara nampiga mpaka kamishna tena polisi. Hasa kati anatoka naye ni huyu anaingia. Kama nilivyokuambia ugomvi wao ulianzia tangu wamefungwa hawa. Huwa kila mmoja na kisasi na mwenzake. Hawaelewani kabisa. Huyu anapita anamwangalia. Wana ugomvi kabisa. Anakaitwa kila mmoja kaitwa kwa majibu, hajajibu maswali ambayo kwa kamishna anataka kuja kumuuliza. Na ndio maana akasema watu wawili wana ugomvi. Huyu kamwangalia sana. Anamjua jamani hatari. Kila mmoja ana ugomvi na mwenzake. Kisha jamaa alikotoka ndo anakokwenda yeye.
तुम्हारे किसी केस की सुनवाई अभी बाकी है। यहाँ एक एलपी वारंट भी तुम्हारे नाम है।
एक केस सन 2006 में हुआ था जिसे मैं 1 साल तक लड़ा और रिहा भी हो गया।
Mzee, nimekuja sikiliza ambalo kwa nimeitiwa.
नहीं जानता।
तुम्हारी शादी को 4 साल हो गए।
Tunaanza kuwa na wasiwasi kwanza kakitako. Na utujibu maswali yetu ambayo tutakuuliza.
3 साल की बच्ची भी है सर मेरी।
जैसे सवाल करूंगा वैसे ही जवाब देना तुम।
Tunakuuliza maswali yetu na utujibu ambao kwa tunataka.
सुधरना चाहोगे तो पुलिस तुम्हारी पूरी मदद।
Sisi ni polisi na tunataka kufanya uchunguzi kwa tunaanza kwako wewe.
Syed भाई मेरी बहुत मदद।
Uko sahihi sana mzee.
नहीं सर ने क्या कहा?
Huyo ni polisi huyo kamishna. Mjibu uzuri, uongee kwa adabu kabisa, sio unaongea vitu vya kipuzi.
हड्डी समझा?
Umenisikia wewe? Kanyosha kidole. Ongea kwa heshima, umeelewa? Jamaa kamtizama kaona onyesha kidole. Jomba kaona mbona kikunje.
Anand
Anan.
जी sir.
Tulia.
मैं जानबूझ के किसी से नहीं उलझता हूं sir.
Mwache aongee tu pasipokuwa na shida yote. Ana haki ya kuongea au kwa anapasa kuongea na yuko kazini kwake. Mjomba kasimama.
मुझसे उलझता है,
So kila mtu ambaye kwa unaona kama ndiye, ukaona siye.
जाने आदत नहीं है मेरी,
Sikiza ninavyokuambia, ni maisha tu.
हो जाता है।
Kwa hiyo kama ni maisha leo uko hapa, kesho kwa sehemu nyingine. Usijaribu kumdharau mtu ambaye kwa humjui. Na mimi kwa masuala kumteka mtu mimi sijui.
घर जा।
Kwa hiyo jamaa naye anakataa. Anasema hajamteka mtu. Yule naye anasema hajatoa plani za kusema mtu amhamishe. Na huyo naye anakataa, anasema kwamba hajahusika na masuala ya kumteka mtu. Umeona mambo hayo? Ni watu wale ambao kwa na bifu kubwa kabisa na tutajua bifu lao litakwenda kuishia wapi.
Hey, मैंने तुमसे कहा था ना कि सिर्फ दस्तखत करने जाना है मुझे।
Unajua mimi nashangaa sijui ta imekuwaje kamishna wa polisi kapata namba yangu.
अरे चाचा चाय बनाओ तो।
नहीं नहीं, भूला नहीं हूं।
हाँ
हाँ, मुरुगन भाई की दुकान पे हूँ। हाँ, आते वक्त लेके आऊंगा। कोई बात नहीं है, चलो रखो।
Basi hamna shida, nitalifuatilia au nitalitafuta lilivyo swala hili.
ठीक है, इन्हीं को पता चल गया क्या?
तब Phone कर रही है वो।
Kwa kitu gani?
ये सब
Mimi nashangaa simu yangu sita askari kapata vipi?
वाह, जिंदगी में भाभी को आए 4 साल।
Huyu alompa simu. Hakuna mtu mwingine ambaye kwa amempa simu kama huyo.
एक ही सालगिरह है।
हाँ,
Lakini huyu yuko sahihi. Maana pale alimbana na kama alimbana lazima atoe namba.
Bore हो रहा है, उसे भी बता दे, वकील बना
Borore. Ni kitu gani wewe? Anaambia kesi lazima itafutwe akili. Maana yake kesi ni kubwa, ule anakataa na unakataa.
है ना, तो तेरा मुंह तोड़ दूंगा मैं।
Mpumbavu kweli wewe, umekwenda kumpa namba simu polisi. Tena kamishna.
इसे बीच में
Amemzee alikuwa sina jinsi, nikuta makubwa. Ndio maana nikana kumpa.
वो में मेरा सीनियर था। जब मैं
Walinikamata maana yake na ilikuwa mimi niko katika sehemu ya tukio. Kwa hiyo hata nilikuwa sina neno la kuongea, kwa hivyo wote lazima
पूछ लूं,
उसने सवाल पूछा, चाल नहीं।
niwajibike. Unasikia anavyoongea huyo? Ndio ambaye kwa ametoa namba kwa ofisa polisi.
officer
Strong चाय दो। अबे तुझे लाइट चाय पीनी चाहिए, स्ट्रांग अभी पिएगा।
Niletea mimi chai bwana, hapa na mawazo bwana.
गिरी भाई, आपको चाहिए, परिवार ही सब कुछ है।
Kunywa kakangu.
बस किसी को कुछ खोकर समझ में आता है और किसी को बिना खोए। मुझे तब समझ में आया जब मेरा बेटा चला गया।
Unajua mimi hizi sheria nazijua.
उस केस का
Mwanangu na mimi alifanywa vitu kama hivi hapa.
Police वालों ने एक्सीडेंट का नाम
Polisi nilikwenda, lakini hakuna kitu chochote ambacho kwa kilifanyika.
रहे थे, उसके बारे में क्या उस कार चलाने वाले का चेहरा।
Kwa hiyo polisi wenyewe ni polisi wala rushwa. Nakumbuka ilikuwa wanafukuzana magari. Mwanangu alikuwa anauza chai, walimpitia ndo kama hivyo akammalizia mbali. Kule mwanzo ambako tumeona ni mtoto ambaye baba alikuwa analalamika kuhusu mwanae ambaye kwa amesababishwa ajali kule mwanzo ambako tumeona.
तुम ये चिप्स भाभी को गिफ्ट करोगे क्या?
Kuna sehemu anaelekea. Na stahili wanakwenda majumbani kwao.
Beni बेटा।
Deni beta.
आप जल्दी आ गए?
हाँ आ गया। वो कहाँ है?
Yuko wapi huyu?
बेटे के साथ खेल रहे हैं।
Yuko ndani kwa anacheza na mwanawe.
अब पापा की बारी।
Utampigaje babako risasi wewe?
खेल रही हो?
Wewe mnafanya kitu gani?
तुम्हें जाना है क्या?
Mwanangu? Mara hii lazima tukupeleke college, maana yake skuli.
और तुम दिमाग से तो
Ndio ukasome, muda umefikia sasa.
तो इन्हें
Nitakupiga risasi siku moja utakuwa mwanajeshi. Oh.
भाई तुम्हारा फोन पता नहीं क्यों नहीं लग रहा।
Unajua mimi nashangaa kupiga simu yako, simu yako inaita ipokelewi.
मेरा फोन कहाँ है?
Simu yangu iko wapi?
सुनो, उस झगड़े को लेकर
हाँ,
Wewe simu yako unamuuza mwanao tena. Mimi nishakwambia siku nyingi.
पर नमक।
Simu usipende kuweka mbali na usipende kumpa mtoto ikawa anachezea.
आज ध्यान देते हैं, यहाँ भी कुछ ऐसा ही हो रहा है। ध्यान से बेटा।
हाँ पर बात बढ़ गई है।
Mzee uko sahihi kabisa ambalo ulikuwa unaongea.
Parati वाले लोड का क्या हुआ?
अरे वो तो पहले ही निकल चुका है।
अच्छा,
Ndio kama hivyo nakupigia, kuna kazi inatokea inakuwa vigumu sana hata kwenye masuala ya kupokea.
इसी के लिए तुझे माँ के लिए पापा है
Babako anataka kuondoka, atakuja baadaye. Na alafu wewe tulia.
चाय, आप चाय पीजिए, मैं नहा के आता
Basi ngoja tupate chai kidogo, baadaye tuondoke.
है ना?
हाँ न, क्या होगा?
Basi kaa mezani, huyu anaandaa chai.
हाँ चलो
Bado anachezea simu mtoto, na jamaa alimwambia kwamba babu alimwambia kwamba usimwachie mtoto wako simu karibu.
छोड़ो,
हूँ।
Hebu acha simu nawe. Muda tutachezea simu babako tu.
नहीं नहीं बस
आप यही चाहते हैं कि इन्हें ना चाहिए।
Ah, kunywa chai, kunywa chai babu. Na chapati nyingine hapo ukitaka hapo mtoto mtakunywa.
अभी भी इसका दिमाग गर्म है।
Mimi naona basi inatosha hapa. Huyu mara moja tu, yani hata ana ulaji sasa, unajua tena vyakula vya Wahindi ni vyakula vya kuchopa.
Okay,
Baba ni ahidi kama ulisema utarudi na utanichukulia na zawadi, ambia sasa hamna shida.
P low बेटा।
Nitarudi nitakuchukulia zawadi. Mwanangu na akili kweli kabisa, usahau.
क्या हुआ? दिमाग गर्म है इतना?
Kitu gani?
कुछ नहीं,
Hamna kitu chochote.
मैंने कहा था ना कि कोई दिक्कत नहीं होगी, परेशान मत हो।
Kuna sehemu nilikuwa nakwenda kidogo, nataka kwenda kuna masuala ya kazi.
अब तो हंस दो,
Sasa ni busu sasa. Wewe ni busu bwana.
सारे दांत दिखा के हंसो।
Wewe kabla busu. Huyu akisema ni utani.
यही है।
Wewe mtoto ataona.
फिर हम इस बच्ची को कहाँ से लाए?
Mwache aone bwana.
से लाई हो क्या?
Hajaona kitu chochote huyo.
बड़ी जल्दी।
Kiwanda chao ilikuwa kumbe ni kiwanda cha kuuza maji ya uhai, manake maji ya kunywa.
फिर भाई ने सामान पहुंचाने से मना कर दिया।
हाँ अगर माल नहीं चाहिए तो ठीक है, मामला खत्म समझो, भाड़ में जाओ। इन लोगों को अचानक पानी क्यों नहीं चाहिए?
Najaribu kumfahamisha lakini ana paniki kwenye masuala ya kazi.
office में
Kila kitu namueleweza lakini haelewi.
चार लोग हैं
Mzee alikuwa ananungunika.
रख।
Na hayo tena usijekuwa umevuruga.
में जाकर
Maana tunakujua. Basi kaangalia kama nimevuruga.
मैं इसके साथ जो जान से मार देगा।
Mimi sijasema, sijahusika na jambo lolote. Maana huyu anakuwa na wasiwasi naye kabisa ni noko.
अगर ऐसे ही चलता रहा तो ये महीना हमारे लिए मुश्किल हो जाएगा।
Unajua mimi naweza kuwa na wasiwasi kabisa kwa vitu ambavyo vinaendelea.
हुई तो हमारी जिंदगी बर्बाद है, पर हम लड़ेंगे।
Ah, ni vitu vya kawaida kwenye maisha, kwa hiyo hata usiwe na wasiwasi.
Tension की बात नहीं है कोड़ी, ऐसा लगता है कुत्तों का शिकार करने का मौका मिलने वाला है।
चुप कर यार।
ए सुग्री इधर आ। और ये, अरे ये पोडियन है ना,
Angalia kule ambaye kwa anakuja ni nani? Ah, anakuja hapa. Na hajulikani kwa sababu gani?
कोड़ी है ना?
Poriana amekuja hapa tena.
आदमी को पकड़वाने में हमारी मदद,
Hata mimi nashangaa Poriana kawaida kuja hapa sisi Arabu.
ओ समझ गया।
वरना उसकी
Ambia asikilize kwanza, ngoja tuwasikilize kwa kuna kitu kimewaleta.
बताऊं इसे क्या चाहिए। हाँ क्या हुआ?
Kitu gani?
ये बड़ी समस्या में है, ये एक लड़की से प्यार कर
Mzee, tumekuja sisi tunataka kuomba kazi. Maana yake hatuna ofisi ya kufanya kazi.
उसकी शादी
तो इस मामले में मैं क्या कर सकता हूँ?
Lakini sisi hatuna kazi hapa.
मेरे चाचा का घर है,
हाँ
Mzee, sisi tunaweza kuendesha hata kazi ya kuendesha gari.
क्या सोच के आए हो तुम यहाँ पे?
Sawa nimewasikia.
पूछता हूँ क्या?
Na sisi hatuna kazi kama nilivyowaambia.
ना, पट्टी काड़ू वाला रूल
Mzee, sisi tufanye mpango hata masuala ya gari, yote hizo kazi unafanya.
नहीं नहीं, यह मुमकिन नहीं है।
कर दे तो
Ah bwana, mjanisikia mimi bwana, hatuna kazi.
लन भाई, अब हमें कोई नया बवाल नहीं चाहिए।
चिंता की बात नहीं, मैं इन लड़कों को जान।
Najaribu kuelekeza hapa kwamba sisi hatuna kazi.
मेरी बात सुनो, जब भी कुछ करता हूँ बवाल
Basi kama itatokea kazi itajibisha. Kwa hiyo hamna shida, wote nyinyi mnaweza kwenda tu.
एक काम करो,
भाई हमारी बात मान लो ना, मजबूरी सब।
Mzee, tunakuomba fanya kama hivyo, imetulazimu kufanya vitu kama hivi maana tuna familia.
ठीक है बालन भाई।
Basi hamna shida.
सारा माल ठीक से रख।
अबे जल्दी करो।
Peleka peleka peleka.
हाँ।
Wamekuja kuomba kazi, amesema kwamba kazi kwa mpaka sasa hamna.
Manake hajahitaji mtu ambaye kwa anaweza kufanya kazi.
हमने सारा
Kwa hiyo kitokea kama mtu anataka kufanya kazi, watatafute, lakini sio muda kama huu.
वाला बक्सा अलग रख दिया है।
हाँ, ठीक।
Lakini mimi naanza kuwa na wasiwasi na sura kama zile njemba zimekomaa kabisa, zifai.
नहीं है।
बंद करो इसे।
Manake wao wana jambo lao. Sasa mzigo umeshapakiwa ndani ya gari na tayari wanataka kuondoka.
जीला टॉप लागेलू कमरिया करेला
ए चुप करना।
मूड बना रहा हूँ यार।
Wewe likatupwa hivi visa. Tena si moja mingi wewe. Futa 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 tuondoke. Wanashangaa kuna tupwa mayai. Tena sio moja, kama mayai 7 yanatupwa mpaka 5. Kwenye sinema anasema uvutaji wa sigara ni hatari kwa maisha yako. Na wengi washapoteza maisha kwa sababu ya uvutaji wa sigara. Huyu katoka kapigwa chuma. Tena chuma cha kichwa kimoja. Huyo kaita kaka. Kabwa chuma kimoja tu. Hatari kabisa. Kitu gani kaka, kitu gani? Anakuja na mtizama, ilikuwa hajaliona tukio zuri. Kavuta risasi kapiga. Maana kapigwa chuma tena cha kwenye ubongo huku nyuma. Huyu naye anamvizia. Au alikuja kuomba kazi akanyimwa. Kapiga na kuni. We! Kumbe alikuwa hataki kazi. Wataka kuja kuhakikisha anamaliza. Wanasema anataka kuomba kazi, kumbe ana kazi yoyote. Kazi ilikuwa kuhakikisha anakuja kuwamaliza. Wanawapiga machuma vichwa, tena sio makuni, mavyuma kabisa. Na ni sehemu hatari kabisa ambayo kwa mapiga. Tunakuja kugundua kwamba ni kikundi cha mtu mwingine ambaye kwa matuma ifanye kazi. Maana kazi ya kulipiza unafanya na mimi nafanya. Hey, hey, hatari kabisa RAJA. Ndio sinema yetu ambayo kwa jina lake inaitwa. Maana yake mwanamume. Hata ukisema nilipizaji maana yake sio vibaya. Kwa mujibu wa tafsiria hii ambayo kuwa sinema imekwenda.
मेरी
Imepewa majina mingi sana hii sinema. Kwa hiyo unaweza kuitafsiri kwa vote ambao unajua yeye na kutokana na uoni wako.
gas है। हाँ, उन्हें फोन करो माँ,
Basi fanya mpango sasa upate namba za gari ambayo kwa imetokea tukio.
आपसे मिलने आए।
Ilikuwa kamishna wa polisi anapata taarifa.
ये Urgent matter है sir.
already late है। कम
चलो आ जाओ।
हाल ही में मदुरई में एक गैंग ने लूट को अंजाम दिया है सर। जब हमने छानबीन की
Unajua tutajiuliza maswali na mwisho wa siku tutakosa jawabu.
हमें मिला सर, उस पर
Tunagundua kwamba watu hili wana visasi. Maana likitokea swala hili linakuja linatokea na jingine.
हमने पता किया
Ina maana kivoti kuna swala ambalo kwa inaendelea.
और वह पास का ही है।
सर एक सेकंड। हाँ ले आओ।
Mzee tumepata mtu anakuja hapa.
अच्छे से सेवा हुई है इसकी।
Kwa hiyo nataka namba kuwepo huyu.
Sir ये ज्यादा शाना बन रहा था, इस लगा दिया सर।
Anajua kitu mzee atatuambia. Tusikilize.
इसने बताया ये वहां ड्राइविंग करता था।
Kwa sababu hata maswala ambayo kwa ametokea nao wenye huyu anafanya kazi sehemu hizo hizo.
कुछ लोग वहां आए और लगे और मुझे दुकान तक छोड़ने को कहा।
Mimi sijui kitu chochote.
मैं एक ड्राइवर हूँ, जाने के लिए कह दिया साहब। सीधा मदुराई पहुंचने का कमरा लिया साहब।
Mzee mimi ni dereva tu ambaye kuwa anaendesha hizi gari.
नहीं थे
Kwa hiyo sijui kitu chochote, lakini kuna mtu ambaye kuwa anahusika na masuala ya utengenezaji wa hizi gari na ni bosi wetu, inawezekana ndio anajua hivi vitu, lakini mimi sijui.
साहब, हुए देखा क्यों गए।
Na kama ingelikuwa mimi najua ningesema.
मैंने कार टूटा था
Hawa si walisema kule chukua namba za gari.
और कार को garage.
Kwa hiyo kafuatilia akajua bila shaka hii gari inatoka katika kiwanda chao wao, maana tengeneza wao.
मैं दूसरे को कुछ नहीं जानता।
ये
Mzee mimi sijui kitu chochote, unaweza kutupeleka sehemu ambapo kuwa kuna mkubwa wako ambaye anafanya kazi, asema ndio anapajua. Kwa hiyo kachukua kwa lengo la kutaka kwenda kuwapeleka. Na wamekuja hapa hapa. Tunamuulizia mkubwa hapa.
मैं हूँ।
Ni mimi.
बाहर आ, तेरे से बात करनी।
Njoo kidogo tuna mazungumzo na wewe.
क्या हुआ साहब?
Kitu gani mzee?
कुछ नहीं रे, है ना वो कमिश्नर ऑफिस से आई है।
Ama kitu chochote? Twende katika ukamwone kamishna wa polisi.
नारियल पानी पिएगा?
नहीं रहने दो sir.
अरे पी ले, इसके लिए इस्तेमाल नहीं चाहिए।
Mbona umepaniki tukuita hapa? Hamna kitu kama hicho mzee.
अरे
Aende katika ofisi ya kamishna maana yake akamwone. Kuna mazungumzo.
Seshu, तू इसे जानता है क्या?
Kuna tatizo limetokea na huyu amesema kwamba hii gari wewe imehusika. Mbona mimi kama simjui huyu?
भाई मैं Car ले गया था, याद आया?
Hamna kaka, unanikataa leo?
मैं
Mimi ni mtu wako ambaye unafanya kazi shirika.
ये वाला है।
Hata sikia kwamba mimi simjui huyu.
वो कार किसकी थी?
वो south axis
Kwa hiyo una gari uliotoa usiku?
था।
Ambia mimi sijatoa gari yote.
हो सकता है बटोली के वालन से जुड़ा हो ये case.
Ina maana anaumiza kichwa kabisa. Huyu naye yuko na akili bado. Wanachunguza kwa kina. Bado kesi ni mzito, mauaji yanazidi kufanyika kabisa. Na ule kakataa kule kasema kwamba yeye hahusiani na kesi kama hizo, lakini polisi wanasema bado lazima uende katika mahakama ukatoe ushahidi.
हुआ गिरी भाई?
मैं था कि अब हमें कोई नया बवाल नहीं चाहिए।
Ushahidi wako sisi hatuwezi kukubali. Majibu yetu na maswali tunayojiuliza kila siku tutakosa majibu.
को कुछ पता है?
मैं उन लड़कों को कुछ दिनों से जानता था।
Tumewapa gari na shangaa wamekuja akasema nataka kuomba kazi.
क्या कि
Sisi tukanyima kuwapa kazi, matokeo yake ndio wamekuwa kufanya kitu kama hichi.
चालबाज निकलेगा।
Kumbe ilikuwa si watu wazuri.
सच में यकीन नहीं हो।
Sasa ndo hapo na mimi nilikuwa naanza kuwa na wasiwasi nao kabisa. Na hawa nitakuwa ndo kama wamefanya tukio.
उस वजह से मुश्किलें हमारी बढ़ गई हैं।
Na ndio maana mimi kali na wasiwasi nao hawa watu kwa sababu najua watakufanya kitu kama hichi.
निकालनी होगी। Switch off कर, कहीं मत जाना।
Sasa cha kufanya sikiza niambie. Tuliani kwanza kabisa, ile swala tunalichunguza, tutajua kwa wakina.
मेरे पिता के, नहीं तो मैं आपको यहीं मार देता।
Jamaa na hasira kabisa.
आइए वकील madam.
Ni wakili wao huyo ambaye kuwa anawasimamia.
ये पहले सोचा क्यों नहीं मैं?
Mzee akashika kichwa asema ni kitu gani ambacho nimekifanya? Ndio asende kwenda kuzungumza nao.
अरे बंद करके रखो ना उसे।
Wewe mbona simu inapiga uipokee muda wote?
हाँ बोलो।
Habalo. Ehe.
Okay भाई,
Sawa, hamna shida.
जिसकी आप बात कर रहे थे उसका नाम बीनू है क्या?
Isijakuwa ametokea tena mbinu nyingine, maana anasema nataka kwenda wataka kuzungumza na wewe.
apartment बना तभी बेवड़े रहते हैं।
Kwa hiyo cheze tukaangalie kwanza nataka kuzungumza na sisi kitu gani.
चलो,
Twende tukajue.
चलना चल देख।
Wewe kazana. Hawa ameitwa kuna sehemu na kuna ujengo unaendelea kama hivyo ambavyo watu tunauona. Wanasema kwamba ameita na mazungumzo na wao. Sasa nasema sijakuwa ametuwekea mbinu nyingine ya kutaka kuja kutulipiza. Na bado matukio ndo yanazidi kuendelea. Huyo mmoja ni bubu.
ये क्या कर रहा है?
Wewe unafanya kitu gani? Kuni kama kitu kwa kitu tunapiga mapanga haya.
तो यहाँ
Wewe
तुम दोनों यहीं रुको,
hata alokuambia mnakuwa na nyinyi nani?
के बाहर
Nyinyi mnakaa hapa, mimi nakwenda mimi mwenyewe najiamini. Tia panga ndani ya gari. Mchezo mkubwa.
चींटी को मारने तलवार लेके।
Unafikiri watanichiti hao? Watanigeuka. Subirini hapa hapa, mimi nakuja. Mimi ndo mwanamume.
अरे पत्ता फेंकना।
Huyo kapanda kwenye waliko hawa. Wanakunywa pombe wanalewa.
अब अरे बालन भाई,
Balan bai.
एक छोटी पैक बनाऊं क्या?
Karibu kabisa sisi hao ndio ambao kwa wamekuja kuomba kazi kule akawanyima. So, unajua anamfanyia kazi yake.
यहां से निकलने में मदद की अरे इसी बालन बुड्ढे ने।
Unajua mzee ana shida yote, mimi namjua.
क्यों रे बुड्ढे?
अबे पिल्ले की कोख में था ना तब से मैं
Hebu kaa pembeni kwanza. Naambieni kitu gani ambacho kwa mmenitia hapa. Unajua mimi inanikera kwa kweli. Naanza kuwa na wasiwasi na nyinyi.
की कोशिश में अच्छा है वहीं रहे।
Mlikuja mkaomba kazi lakini matukio ambayo mmefanya matukio ya kishenzi kabisa.
इधर आ मेरे साथ।
Ndio maana mimi nimekataa kuwapa kazi nyinyi.
यहां ले जाके तूने उसका
Ana kitu ambacho kwa mmekifanya, mmekwenda tuna wasiwasi na nyinyi. Maana yake ndio ambayo mmekuja kuomba kazi pale. Na usiku ndio limetokea tukio.
नहीं किया,
Kwa hiyo mimi nalaumiwa, inawezekana nyinyi ndio mmefanya tukio.
ऐसा नहीं, तुम्हें यहाँ लाकर फंसाया।
Mzee, sisi hatujafanya kitu kama hicho. Tulikuja tukuomba kazi sisi. Wewe una wasiwasi umefanya kitu kama hicho.
गर्दी तुम्हारे जमाने वाली नहीं होती।
Wewe usijifanye kama hilo kila kitu unajua.
नहीं का बदले
अगर हमने तुम्हें फंसाया है तो तुम भी आके फंस गए हो।
Wanacheza karata na mzee yake mzee.
सुना ना, यहां पर टाइम बर्बाद मत करो।
Sonana. Nafikiri sasa hivi ndio muda kama huu huwezi kutoka hapa. Kamtia kibao. Wewe.
ए बुड्ढे,
Bote. Huyo katoka nje. Umeona ugomvi hao? Hawana ugomvi kabisa. Yaani hawaelewani. Na kamwita mzee wake hapa kusudi. Lengo la kuja kuhakikisha na malizi ya mbali. Hana plani nyingine yoyote ambayo kwa ameipanga. Hawa wanapiga story wako hapa.
बेकार गया है।
Tusubiri anarudi sasa hivi. Katoa miwani amwangalie. Unaitazama sura unajua.
तुमने मेरा 100 करोड़ का टाउनशिप का सपना।
Alichofanya mwanao kwangu mimi, alichofanya mtu wako mimi sijasahau. Malize. Wewe kamchinja kwenye koo. Kama kuku. Mzee kachinjwa kwenye koo, hata habari hawana.
तेरा अंत नजदीक आ गया।
Sikiza ninachokwambia.
तू बचेगा नहीं। मैं को पता
Unacheka eh? Hawezi kuacha mwanangu hata siku moja. Lazima ajalipize. Huyu anacheka, ambaye ajalipize. Akamtupa. Akatoka hapa kuna mtu alikuwa anatoka juu. Wanakuja shituka. Kwanza alishituka bado kidogo akimbie. Mzee amemchinja kama kuku, amemtupa ndani ya gari yao. Da, inasikitisha kabisa. Watanga nao kwenda kumwangalia mzee ambacho kwa kimemkuta. Ni hatari kabisa. Wanashangaa. Ndio maana kuja anaangalia. Kaona kumbe amekuja nao eh. Sasa katuma kikosi hakikisha wanamalizia mbali. Na huyu kawaona. Mmeona hawa. Wasije akatuwekea usiku. Mhakikishe mnamalizia mbali. Jamaa anacheka, happy birthday mzuri yo. Huyu kaona wanakuja. Ah, mimi sikubali bwana. Na wanakuja nao. Huyu wewe ana hasira nao. Nakuja kukatika mabao. Huyu kaona anakuja na mapanga, akaona wewe hapa pakaliki tukimbie. Kaona huyu akifanya masana anaweza kupoteza maisha hapa. Wewe acha.
Tuondoke. Mwache anakuja. Wanao. Kamata, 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 kamata. Wanakuja kuambia kwa siri. Wewe kamkosa. Bado anao. Mpaka eleweke. Watu wana mapanga kabisa, hakikisha anamalizia mbali. Wewe kamkosa. Tukisha maliza, maliza. Una mpaka eleweke. Mkamate, mkamate, mkamate mpaka wakisha na wafika mbali. Wewe kamkosa panga. Yaani kile sehemu wako. Na ana hasira balaa. Wanaambiwa kisha anamaliza. Kamkosa. Wewe kantia mgongo. Moja. Huyu katia gongo. Kaona anakuja huyu. Kamkosa tena. Tukimbie, tukimbie, tukimbie. Wewe zungu wengine pitani, wengine pitani kwa tuzungukie. Wewe tupite, tupite kusi. Hawa amejificha. Kwa bahati nzuri amepata kupita. Kwa hiyo kaona nini nafasi ya kutoa simu kumjulisha Muruga. Huyo wakati kwa hapa kuingia kwenye gari na wakili, kuna simu ilikuwa anapigiwa. Kapokea. Kitu gani nyinyi mbona muongei? Wamefahamiwa. Wanampa taarifa. Simu yenyewe haipigiki, yani ni hatari. Lakini kwa bahati nzuri sio kufahamisha. Hawa wanataka kuhakikisha anafikiria mbali. Wanako wanamaliza na mapanga juu. Wakiukamata wakiukamata ni hatari kabisa. Kwa wanamkosa. Katubia. Kamate, mkamate, mkamate.
गिरी भाई, हमारे बालन भाई को उन लोगों ने मार डाला, वो अब नहीं रहे।
Huyo kamalizia kila kitu. Kaambia kwamba walitwita tayari babu ashammaliza. Na huyo jamaa kavuta kuni kwenye pikipiki. Hey, walitwita kule mambo mazungumzo, kumbe alikuwa anataka kuja kisha anamaliza. Kamte kuni. We, lazima kwanza usimame, hatari.
इसे हॉस्पिटल ले जा।
Wewe twende hospitali ukatibiwe. Ndio kila jamaa alichosema. Niachie kazi mimi nitaimaliza. Akaona we, sasa mjomba kaingia. Anakuja. Makuni tunayosikika. Unanijua? Unanijua? Wewe kabila kuni. Ai, twende. Makuni, unanijua? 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 Anampiga mtu makuni mpaka anamvuruga. Akaona afai jamaa. Huyu afai huyu. Ataua. Ataua eh. Na mimi nafukuzia huko huko. Jamaa nao. Anakuja huko. Kamtia kuni. Tena sio kuni chuma. Kwa jamaa ataua huyu, afai huyu. Unakimbia anakuja huku huku sasa. Kanapiga. Sasa tunataka tumalize naye huyu. Tumalize. Mtizame kama mtamweza. Jamaa na hasira. Babu yake kule tayari kashauriwa. Na alofaa mauaji babu yake ni hawa. Unanijua? Nikisema kamba nina bibi, sitaki munizoee. Aisa. Mjomba bado anatafuta naye. Yuko wapi huyu? Anatafuta huyu ambaye kwa ameambiwa aende hospitali na amekuja anataka kuhakikisha anamaliza. Wewe huyu ananitafuta. Na kule tayari huyu akanziba. Asibia kelele, jifiche jifiche jifiche. Asibia kelele asijue tuko wapi. Huyu anamuita, anamuoni yuko sehemu gani? Sasa ukaona huyu hamuoni hapa. Wameziba. Kagonga madude kasikia. Kaona hapa nyuma yupo hapa. Sio bure, hapa nyuma yupo, maji yametoka hapa. Na kweli ilikuwa amemziba. Jamaa na siri wewe wakamkosa. Sasa ni hatari. Kazi ya kupeana vitu kama hivyo. Nakwambia sinema ni sinema hatari kabisa, utaikubali. Sio kama naongea maswali mingi. Wantatije sana mkandu yake na chuma kani out Kongwe. Ndio kazi zetu kama hizi hapa sisi India ni kwetu bwana. Ingawa Tanzania tumefikia, lakini tumeletwa kwa kazi hapa ya kuwafahamisha watu lugha ya Hindi ili ipate kusonga mbele. Huyo anakuja kalipangua.
Tena kwa mkono. Kapita teke. Moja. Kabuka mkamata. Unanikamata unanijua? Shizo soga mbele. Kamsukumi huko. Kavuta sasa machupa. Kamtia nao machupa. Wataeleza kwa sababu gani mpaka kamua baba yake au babu yake. Wote ni sawa. Ana uchungu hasa kabisa Muruga. Polisi walikuja wakapiga picha sehemu ya matukio ambayo yametokea, manake mauaji ambayo kwa yamefanyika. Jamaa kati kwa kichwa kinamuuma kwa tukio ambalo limetokea. Polisi wanajaribu kuangalia matukio kila siku yanazidi kuongezeka. Na matukio yanafanyika na watu hawa hawa. Manake kiasi ya kwamba kiasi wachoke.
Sir, ये बहुत ही खतरनाक नशा है।
Na watu walikuwa wanakunywa pombe katika sehemu.
ये building
मालिक है।
Manake ndio tukio ambalo limetokea hapa. Kwa hiyo afika mpaka kumuua.
sir, ये करीब
Kila mmoja anasema ambavyo kwa anajua eh. Hii kesi ni kubwa, lazima hii kesi ifuatiliwe kiundani kabisa.
sir
Kama nilivyokuambia ni sinema, anasema uvutaji wa sigara ni hatari katika maisha yako. Na kama unataka kuvuta basi kaa faradha, maana kaa pembeni kidogo na uvute. Maana unasema ni starehe, lakini starehe ambayo kwa inaumiza hiyo sio starehe, ni mauaji kabisa.
देरी क्यों? ले जाओ। ए, मुझे जल्दी चाहिए।
Tayari mwili unachukuliwa kwa ndani ya gari. Kwa hiyo sasa hivi mzee hatunaye tena. Na hao wanasikitika kabisa. Huyu ana uchungu.
अपना बाला भाई जा रहा है भाई, तुम उसे देख भी नहीं रहे हो।
Sasa kama tunafanya kitu gani? Lazima sisi tuhakikishe unalipiza. Huyu ana uchungu. Twende.
चलिए आप लोग पीछे हटिए, पीछे हटिए।
Inasikitisha kabisa.
चलो चलो पीछे हटो, पीछे।
Vita vyao vimesababisha mpaka familia zinaanza kuondoka. Ndio kama ambavyo kwa tunaona.
Come here.
Njoo hapa.
तुम्हारे चेहरे पर चोट कैसी है?
Huyu ni bubu haongei.
Football खेलते समय गिर गया था sir.
Let's go.
Ndio maana nakwambia na mawazo hatari kabisa. Mke wake alimletea angalau maji kidogo ili apunguze mawazo.
हाँ, बालन भाई की बेटी को यहाँ ले आते हैं, वो वहाँ अकेली रह गई है।
अभी लाना ठीक नहीं है, बाद में ले आएंगे।
Wakati wako hapa na mke wake anapiga story, wanasikia kuna kitu kinakuja cha moto, pikipiki. Na rafiki zake ambao kwa amekuja hapa na mvua inanyesha.
तुम लोग बारिश में कहाँ से भीग के आ रहे हो?
Mbona toka wapi usiku na mvua kama hizi?
Towel दो।
Wale mwewe twende ndani kwanza, nina mazungumzo na huyu.
क्या
Twende.
वो शहर में ही है, पर क्या हमें अभी कुछ करना चाहिए?
Una swali, unajua ile swala limetuma kabisa na alofanya tukio tunajua.
इसके लिए भी चाय ले आओ।
हाँ।
चाहे कुछ भी हो जाए, हम उन्हें इस तरह नहीं छोड़ सकते।
Unajua mimi nimekaa nimefikiria, nimeona kama ugomvi hauna maana yoyote kabisa. Na wala hauna faida yoyote, maana imekuwa ni hasara kabisa juu ya hasara. Na matatizo jinsi ambavyo kwa yanatokea. Kwa hiyo kama pana uwezekano mbona ugomvi uishie hapa, maana yake usiendelee tena.
कितने आदमी थे?
Sir
sir मुझे नहीं पता है sir.
कितने लोगों को लाए हो?
4 लोग हैं सर। ये दुकान से भागने की फिराक में थे सर। दुकान वाले ने हमें फोन करके बताया। वहां जाके देखा तो सोरों को मारने के लिए फटाके जला रहे थे।
सर, ऐसा लगता है जैसे सुदीप रंगम पर हमले की योजना बनाई गई थी।
ए, लेके उसको।
Polisi vichwa vinauma mpaka sasa, hawajui wafanye kitu gani.
16 दिन हो चुके हैं। बालन और गिरी
Lakini bado wanasema ni huu ugomvi ambao kwa unaendelea ndio ambao kwa unasababisha matatizo kama haya.
भी शामिल था। ऐसा
Na ala hakuna kitu kingine chochote isipokuwa ni ugomvi wao.
की ठान लेता है तो पीछे नहीं हटता है।
सर, ये रहा। एक गाड़ी आई और 3 बजे यहाँ रुकी।
और ठीक उसी बीच उन लोगों में से किसी का फोन बजा होगा।
उन लोगों ने गाड़ी पे पटाखे फेंके जिससे एक धमाका हुआ। फिर पीछे से एक दूसरा आदमी भी वहां आ गया।
Sasa inafuatiliwa kesi, maana kila mmoja askari anatoa uchunguzi wake
उसे मारना।
तो
na anatoa maelezo yake jinsi ilivyo.
ठीक है।
Anasema basi hamna shida, tutalifuatilia swala hili tujue kwa undani liko vipi. Mzee, saa hamna shida.
Kumar
sir
Kumar
के लिए हमला है, be extra careful.
Okay.
वो मरना
Hakikisha hili swala unaliangalia kwa umakini kabisa.
And keep it.
Maana kila siku mauaji yanazidi kutokea.
Sir.
Na swala hili hatuwezi kulikalia kimya. Ambia mzee saa hamna shida.
तुम लोग यहीं रुको। जी sir.
Sasa nataka kufanya uchunguzi sasa, nakuja kuangalia.
लोगों का है।
Mzee wanakuja. Wanakuja maskari. Aliona kwanza anzie sehemu kama hii hapa. Maana sio bure ugomvi unazidi kuendelea kila siku.
Sir आप यहाँ कैसे?
नथिंग, यहाँ से गुजर रहा था, सोचा गिरी का सेटअप देखता चलता हूँ।
Umekuja kufanya kitu, anaambia tumekuja kuangalia.
नए स्टाफ है।
Maana yake sisi ni askari. Kwa hiyo tuna wajibu wa kuja kuangalia vitu kama hivi.
Sir जूते पहन के अंदर।
Lakini hujapata ruhusa kuingia ndani, sio unajua?
No problem.
Ah, sawa, hamna shida yote.
वैसे यहाँ का पानी का सोर्स कहाँ पर है?
Wala usipaniki kabisa, tumekuja kikazi.
Phone cut करो।
Mzee, simu inapigwa.
यहाँ पे 3 कुएं हैं, उन्हीं से हमारा।
Ah, ni simu ya mwanangu tu, usiwe na wasiwasi kabisa.
Thrissur में भी सप्लाई होती है?
Ndugu yangu. Vipi?
ले लो, लगता है कोई इंपॉर्टेंट कॉल है।
Andika DJ Sam Khan. DJ Sam Khan, ndugu yake na Juma Khan. Hamna shida,
बोलो।
भाई हमने उसके Phone पर रिंग किया लेकिन कोई धमाका नहीं हुआ।
nitakutafuta. Okay.
कोई, मैं दोबारा तुम्हें कॉल करता हूँ।
Huyu kuna kazi ilikuwa amewapa. Kaambia tunafuatilia hapa. Basi sasa hamna shida, endelea kufuatilia.
क्या कह रहे थे सर आप?
Wao wamefanyia na wao wanataka kulipiza sasa.
होते हो या
Ugomvi sawa, hauna ugomvi ni ugomvi. Na ugomvi sawa hauna faida, lakini ndio unaona wanazidi kuwatia hasara. Kwa hiyo akapanga kaona sasa kazi endelee. Mzee tumemwona atoka hapa.
वो पटाखे काम नहीं आए।
तुम सीधा भी बात कर सकते हो।
सीधा क्या सीधे उस पर हमला कर दे?
बेशक तुम करते हो।
Huyu kaambia kazi yenu sasa imeshaisha.
ठोक देते।
Maana yake mission yao imeshaisha, kwa hiyo waondoke. Kaambia sasa mzee hamna shida, tumesikia.
What?
Unasemaje?
नहीं के जार की और
Hamna kitu chochote, kawaida tu.
पानी का jar.
Basi hamna shida, tutakuja baadaye.
बिना डॉक्यूमेंट के तुम्हें मैंने इतना माल दिया।
Huyu wale kazi yao ambayo imeshamaliza, maana yake ya kufuatilia hawa. Sasa wakati anaongea hapa kuna jicho kama anaangalia pembeni. Huyo maana kaangalia, kaona ametuona hawa. Kashangaa. Kajua hapa ni hatari kabisa.
तेरी तो
Wewe mchezi mkubwa. Kumbe kuna watu walikuwa wanatuona hapo Hussein. Na kazi yao tayari mambo imeisha. Sasa wanajaribu kufuatilia tayari. Wale washaondoka. Wewe umeniacha.
उनका attack miss हो गया, पीछा करूं?
Mtu mwingine naye anapewa taarifa. Angalia hili swala ni polisi hao.
हाँ।
Ilikuwa anazungumza na mwenzao na kumpa taarifa. Mjomba kaingia ndani ya gari.
भैया को बता देते हैं।
Ah, wewe niache hapa.
अरे चुप कर,
भाई
Ana hasira kabisa. Tulia kwanza tupange basi kaka.
अगर वो हमें त्रिशूर फोर्ट पे हमला कर सकते हैं तो वो कहीं भी हमला कर सकते हैं।
अपना मुंह बंद करेगा।
Ana hasira kabisa, anajua bila shaka atafuatilia. Sasa kapita hapa, taarifa zinapelekwa.
दाएं मुड़, दाएं मुड़, दाएं मुड़, दाएं मुड़।
Kazana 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 kazana. Ah, ashamuona, kaona mjomba tasa kazi imeisha. Ashajulikana pita sehemu gani.
ए
Ina maana kila mmoja akae kwa sehemu yake.
क्या है उन्हें हमारे चुका है।
Wewe unaongea kitu gani wewe? Anaangalia kila sehemu ambayo kwa anakwenda.
रुको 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 रुको,
Subiri kwa subiri subiri.
इसमें बैठो, बात समझने की कोशिश करो।
Ingia kwenye bajaji. Hii gari iache hiyo, atakuja kushitukizia. So amekuona kwenye gari? Sisi tunabadilishana hapa hapa ili wasije akakuona kwa sehemu gani.
पल्ली बाकी बात
Kumbe kuna watu wakaa pembeni wanatizama tu.
इस कुमार
sir, क्या गिरी आपके साथ है?
नहीं, उसे छोड़ दिया, but don't worry, वो कुछ भी नहीं कर सकता, मैं उसके साथ था।
सर यहाँ पर बहुत सारे लोग हैं जो
Polisi nao wanajaribu kuchunguza hapa.
वो पहले उन्हीं
Maana yake kama upelelezi unafanyika, gari zote ambazo kwa zinapita hapa zizuiwe, kwa sababu polisi kashaanza kushituka.
फर्क में रहते हैं।
Kaona bila shaka kuna kitu hapa sio bure.
वो अपने नहीं करवाएगा सर, वो सामने से उसे मारेगा, face to face.
Mzee, mimi naona watu tuwakutanishi face to face tu, manake wazungumzishane au waeke sehemu ambayo kwa taelewana.
सुनो, समझने की
Maana hakuna kitu kingine chochote. Huyu kachukua bajaji sasa anakimbia.
भाई को अगर पता Attack कर रहे हैं, मैं मार खाऊं।
So unajua kule ameonekana. Kwanza bila shaka atakuja kulipizwa.
ओह,
Kapita njia chochoroni. Kwenye cross sasa.
मैं फोन करता हूं वरना आएगा।
Simu yangu iko wapi? Ngoja nipige. Kuna mtu anataka kumpigia kwenye simu yake. Ni msichana mmoja akishua kabisa. Mtoto line line kabisa. Ameumbwa ameumbika.
No, I need to talk to him, it's urgent.
Anambia sasa hivi niko katika sehemu za starehe, manake usinipigie simu.
Hello,
Wewe unasemaje wewe? Unaona ni tatizo kabisa. Sasa mtoto wake kaingia ndani. Kaambia ngoja nikupelekee kwa bosi wako.
Maana anampelekea kwa kaka yake.
बोलो सुदेव।
Kitu gani ndugu yangu? Hajamaliza kuongea na simu kapigwa kitu. Ilikuwa hata kuongea na kaka yake kumjulisha swali lilomkuta. Yes. Mwamba huyo hapo amekuja kulipiza naye kama alivyofanya. Kisasi chote kinalipwa na kisasi. Tena jamaa kaambia bado ngoma haijaisha, yote tunaendelea. Uliofanya na mimi ndio naufanya. Huyo anatoka. Ingawa amepata ajali bado kidogo afya yake inaruhusu mzima mzima. Jamaa kashuka. Uliofanya na wewe utafanywa hivyo hivyo. Ana hasira na uchungu naye. Kwa nini akamuua babu yake au tuseme baba yake? Hata kusema babu yake ni baba yake ni umri sana baba yake. Kwa hiyo sio vibaya. Jamaa anatema mate.
पता चलेगा वो तुझे छोड़ेंगे नहीं।
Wewe sio unacheka leo hii? Na kuna siku utakujalia kama ninavyolia mimi. Mjomba akachukua ile nini ile. Kachukua kama mfano wa pakari. Hiyo inaitwa kamprenja hiyo. Hey. Anamsogelea sasa. Kachukua kaprenja.
आएगा तू मरेगा।
Mwanangu atakufuata wewe hata kuacha hata ufanye wote. Na kweli jamaa anamfuata, kachukua kaprenja. Yale yale ambayo kwa ameyasema kule. Na ndio anakuja kuwathibitisha kabisa. Tia nayo moja. Tunapata kuna gari ya kifahari inaingia sasa hapa. Gari ya Rolls Royce. Kuna watu wana pesa mpaka basi. Gari ya Rolls Royce wanaichezea movie. Hizi zarau hizi. Hawa wamezidi. Kuna mtu anashuka hapa kama taarifa kwamba ndugu yake amepata matatizo na amekuja katika hospitali kwa lengo la kutaka kumuona. Ni hatari kabisa. Ndio maana wanakwenda sasa kwa ajili ya kwenda kumtizama ndugu yake ambaye kuwa amepata ajali au amepigwa na madokta amekuja kumruhusu kwa ajili ya kuja kumuona. Yuko koma anaugulia kwa mchezoni. Jamaa ana uchungu kabisa, anamtizama ndugu yake. Muda si mrefu alikuwa anataka kupiga simu ongee naye. Kilichomkuta ni hatari kabisa.
कोई उम्मीद नहीं है सर, अगर आप सहमति दें तो हम
Sasa hivi kwa mujibu wa tulivyomtizama, hali yake kidogo itakwenda kuwa vizuri, lakini jamaa anasema lazima mimi nilipize.
no, मैं बताता हूँ।
Aliyofanya hivi lazima naye ajibike. Sasa anajaribu kumshauri daktari kumwambia kwamba hii kesi bado inafuatiliwa polisi, kwa hiyo uchunguzi bado unaendelea. Lakini jamaa anasema no, lazima na mimi nifanye ninavyojua mimi.
भाई गिरी और उसके आदमी कल सीधा
Kaka, tusifanye lolote kwa mpaka sasa, maana tayari kesi iko mahakamani na tayari kesi inakwenda kusikilizwa.
कहाँ है?
Kwa hiyo tutulie.
नहीं,
Hamna kitu kama hicho. Jamaa anakataa.
Shyam भाई
Wanajaribu kumuelewesha Shambai.
आया है, कोर्ट में हाजिर हो जाता है पर
Tulia kwanza, hii kesi iko mahakamani. Na mimi si nipo hapa ni wakili. Kwa hiyo kila kitu inakuwa sawa, ndugu yako atapata haki.
उसे खेलने दो वकील। बाद
Sasa mimi nasikilizia kama serikali inafanya vao na mimi natafuta njia yangu ya kufanya mimi. Sawa, mimi siingilie serikali. Nafanya ambavyo kwa najua wao. Na mimi nafanya ninavyokuwa najua mimi. Hatari kabisa hii. Hey! Achana nayo. Sasa anaingia kwenye Rolls Royce. Wewe Diamond atutambia huku kumbe zake na Rolls Royce wanaletea movie. Hatari kabisa. Tunakuja sasa mahakamani sasa kusikilizwa kwa kesi ambayo imetokea. Kesi ya bwana mdogo kupata ajali. Na tayari Muruga tayari kashafika na kwenda kusikilizwa kesi yake.
Your honour के सामने सुदीप रंगन जिस ऑटो में था, गिरी ने
Alisuma watu kwa lengo la kumpeleleza na mwisho wa siku akafanya kitu.
Objection your honour.
Hiyo haijawa sababu ya kusema kwamba amefanya hiyo kitu.
Prosecutor साहब, गिरी ने नहीं उड़ाया,
Kwa sababu tunakataa, kuna mtu ambaye kwa ameona.
यहां तक कि मैं वहां से भागा नहीं, वहीं
Sasa kama anasema hivyo ni kweli, kama kuna shahidi kashuhudia akaona tukio, mlete basi hapa tumuone kama kweli amempiga gari na ilikuwa katika bajaji.
अपनी गाड़ी से बाहर।
गंभीर चोट की वजह से उसके सिर पर
Ambia mzee, mshahidi tunaye ambaye kwa anathibitisha hichi kitu, anajua bila shaka kwamba huyu amempiga, huyu amempiga.
गवाहों के, मैं उन गवाहों को कोर्ट में बुलाने का आदेश चाहूंगा your honour.
Na hatuwezi kupanga maneno. Basi tuko tayari kumsikiliza mtu ambaye kuwa amehusika.
पहला witness
Anaitwa sasa shahidi. Lengo la kuja kushuhudia. Huyu ilikuwaje mpaka akamwona kuna shahidi ambaye kwa amemuona? Kumbe ilikuwa kuna mtu nyuma ilikuwa anamuona anapita. Jobo kaona jamaa hafai huyu. Tulia, achana naye.
Witness है।
Achana naye, fuata kwetu naye mwache fanya kwake. Huyu aliona tukio. Na anaambiwa ni shahidi ambaye kwa ameliona tukio atakwenda kuzihalisia.
क्या नाम है तुम्हारा?
Chandran Kunnattu
क्या काम?
Chandran Konat.
खाना सप्लाई करता हो।
Ahitaji jina lake, ambia mimi hamna kitu chochote ambacho kwa nimeona kwa anapita pita tu.
ने पुलिस को अपना बयान
No, anasema uko tayari kuambia no, samahani sana.
पर वह
Anasema uko tayari kueleza watu hapo kweli ambao kwa umetokea kuhusu jamaa mzee mzima kumpiga gari
सड़क पर पड़ा हुआ तुमने घटना स्थल पर देखा था?
na hukuona kitu chochote? Jamaa ndo kwanza anacheka.
क्या हुआ?
Jibu swali.
कुछ बोलोगे?
Anasema sura yenyewe hizi hukuona?
उनके पास जाते हुए देखा,
हैं?
Ambia mimi sikuona kitu chochote. Na wala sijaona tukio lolote ambalo kwamba amefanya ajali sio amefanya kitu gani, mimi sijaona.
शायद ये उसे वहां बचाने गए थे।
हैं?
Mimi ilikuwa napita tu wala sijaona kitu chochote.
हाँ, बचाने ही गए थे,
Ndio, labda inawezekana kuna watu wengine wamefanya tukio lakini sio huyu.
ऐसा ही था सर।
पर पुलिस को
Wewe unasema uongo mbele ya polisi?
Sir काम से लोग
Ambia mzee, siwezi kusema uongo, mimi sijaona kitu chochote.
पी ली थी।
Inawezekana mipango ambayo kwa imetengenezwa lakini mimi sijui.
अच्छा, तो मैंने डर के मारे कुछ भी बोल दिया सर, और कुछ नहीं जानता।
Ingelikuwa najua kweli mimi ningesema, lakini sijui kitu chochote. Shahidi kaletwa hapa kapinga ukweli.
Client गिरी गम के बीच कोई निजी दुश्मन,
Na sote tumeona kwamba hakuna mtu ambaye kwa amethibitisha juu ya tukio ambalo kwa amelifanya huyu. Kwa hiyo tunajua kwamba ni tukio ambalo kwa amesingiziwa, maana yake amezuliwa.
दुर्भाग्य से मेरे तो को मद्देनजर मेरा क्लाइंट बिल्कुल
Kwa hiyo tunasikiliza uamuzi wako Mheshimiwa Hakimu kwa kesi hii ambayo kwa imetokea hapa.
sir witness, इसलिए मैं
Nafikiri wote tumeshuhudia, tumetizama jinsi ambavyo kuwa utetezi ulivyokuwepo na mashahidi jinsi ambavyo wametetea.
मंजूर। Thank you your honour.
की कमी और गवाहों के state
Kutokana na majibu yao ambayo kwa yameelezwa na kutokana na ushahidi, sasa jamaa ameachiwa uko huru.
मंजूर करती है।
Maana yake hakuna ushahidi ambao kwa umemkamata.
किसी भी व्यक्ति
Sasa Muruga yuko huru na jamaa akasema kwamba serikali itafanya vyake na yeye atakuja na ufanya anavyojua yeye.
इसलिए यह कोर्ट आदेश देती है की जाए और रिपोर्ट कोर्ट में सबमिट की जाए।
Anaripoti sasa tayari, maana yake yuko huru kabisa.
हर हफ्ते के ऑफिस में हाजिरी देनी होगी।
Unasani kitu gani ambacho kinatokea katika season 2? Maana yake inakuja bado, hii hapa ni part 1 kabisa. Msela ndo anatoka jela kabisa, ni mpya kabisa.
हाँ, उससे बात हुई थी,
Usisahau imekuwa maneno ya Kiswahili mtaalamu wa kupita DJ Salmo Khan, dogi yake na Juma Khan au Chikongwe.
वो आई नहीं।
Mimi niseme kufikia hapa ndio mwisho wa sehemu ya kwanza.
SC exam है।
वकील मैडम ने उन्हें
Tukicheki sehemu ya pili yake inakuja kama hivi. Usiwe na wasiwasi kabisa, tunasema tuko bado tunaendelea na kazi kama hii hapa.
भाई कलेक्शन थोड़ा।
Na wana muuza maswali imekuwaje mpaka tukatoka pale, lakini jamaa maswali.